Ni siku special kabisa. Kutakuwa na usiku maalum wa Miss Winifrida Kipusi. Tuko ndani ya Tabora. Mimi naitwa MC Ndile. Kama unavyojua MC Ndile Event, kwa kila event tunakuletea exclusive kidogo kuzungumza na biharusi wetu mtarajiwa. Nyuma ya kamera ni Aroisan Brand, kama unavyoona brandi kubwa sana nimeivaa, ndio ambayo itaniwezesha ili kumaliza haya mazungumzo yangu. Twende tukamwone biharusi wetu tafadhali leo. Na kama mnavyomwona mrembo wetu ndio huyu hapa, huyu ndio bosi wangu wa leo.
Okay, mimi kwa jina naitwa Winifrida Kipusi. Ninawaalika wote katika siku yangu ya leo ambayo familia yangu inaniaga, ndugu na jamaa.
Katika maisha yako umeshiriki sherehe mbalimbali, umeshiriki kipaimara, graduation na mpaka saizi unaelekea kulivaa gauni la harusi. Labda unaizungumziaje sherehe yako?
Sherehe yangu hii ni ya kipekee kwa kweli, nilikuwa naisubiri kwa hamu miaka mingi. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni siku ya tofauti.
Tuzungumzie sasa baba watoto. Najua leo itakuwa ni send off tarehe 29. Baba watoto anatokea wapi?
Baba watoto ni mtu wa Iringa, ni Muhehe, lakini yeye makazi yake ni Dar es Salaam, ni mtumishi wa huko.
Muhehe.
Yes.
Ukajitahidi sana kumuhendo. Unajua yeye anahitaji. Kwa hiyo Tabora kote huku hujaona, Wanyamwezi hujaona, nani ukaona uelekee huko Iringa?
Hapana, sijaona.
Haya, kwa heshima hiyo, huyu ni biharusi wetu wa leo. Mimi naishia hapo, labda maneno mawili matatu kwa ndugu na jamaa na marafiki ambao utawacha hapa Tabora, utaelekea kwa mume wako.
Neno kwa ndugu jamaa na marafiki, ninawapenda jinsi nilivyokuwa nao hapa Tabora, hata kama nikiondoka nitaendelea kuwa nao.
Na unajisikiaje? Watu wengi nimeona sherehe nyingi sana wanatengeneza nywele, tuseme nywele bandia, lakini wewe nakuona una nywele zako asilia. Unajivunia vipi kwa hilo?
Kwa kweli ninajivunia nywele zangu, ninapenda dread. Na ndio maana nikaja kwa dada yangu hapa, na yeye ni dread, nilikuwa nikimwona akipita mitaani namtamani sana. Jima yake hata ukiangalia rangi zetu jinsi zinavyoana. Kwa hiyo nikasema hivi na mimi nikitengeneza kama yeye nitakuwa kama yeye. Kwa hiyo yani alinivutia ndio nikaanza kutengeneza.
Ladies and gentlemen, hii hapa ilikuwa ni exclusive interview na bi harusi wangu mtarajiwa wa leo. Na kumbuka mimi naitwa MC Ndile, endelea kutufuatilia kwenye social media MC Ndile Event, lakini nyuma ya kamera ni Aroisan Brand. Kwa upande wa social media ni Aroisan JR, endelea kutufuatilia.